Na naam, ni hizo utaona vizuri jinsi ambavyo timu zote zitakavyo, kila mmoja atapambana na nani. Na mechi namba 1 ilikuwa ni mechi ya KMC ambao watacheza na Toto Africans, timu ya ligi kuu na timu ya ligi daraja la kwanza. Halafu kutakuwa na mechi ya Majimaji FC, wao watacheza na Ruvu Shooting, na mechi nyingine ni Njombe Mji watakaocheza na Rhino Rangers ya Tabora. Kuna mechi ya Kiluvya United ya mkoani Pwani, wao watacheza na JKT Oljoro.
Oljoro.
Halafu kutakuwa na mechi nyingine ya Ndanda FC ya kule Mtwara watakaocheza na Biashara United ya Musoma kule Mara. Na mechi nyingine Pamba ya Mwanza, timu maarufu sana hii hapa Tanzania, wao watacheza na Stand United, majirani hao wa kanda ya Ziwa. Na mechi nyingine itakuwa ni ya Polisi Tanzania watakaocheza na Friends Rangers ya Dar es Salaam. Halafu JKT Tanzania, siku za nyuma kidogo tu tuseme kama wiki tumepita, ikijulikana kwa miaka mingi kama JKT Ruvu, watacheza na Polisi Dar es Salaam. Hiyo ni ile poti ya kwanza ambayo iliondoa zile timu zote zinazocheza ligi daraja la kwanza na ligi kuu. Ikaja ya pili ambayo imekutanisha timu za ligi kuu zilizofanya vizuri, timu ya kwanza mpaka ya 8 katika msimamo wa ligi wa sasa, na timu za zilizofanya vizuri kwenye makundi yao ya kwenye mchezo uliopita ama raundi ya pili, ambazo ni za ligi daraja la pili na zile za mabingwa wa mikoa, ambapo na timu za daraja la kwanza kadhaa chache hivi. Kuna Ihefu watacheza na Yanga, alafu mechi itachezwa huko mjini Mbeya, uwanja wa Sokoine. Mwadui ya Shinyanga atakuwa nyumbani kucheza na Dodoma FC. Green Warriors waliowatoa mabingwa watetezi wao watacheza na Singida United uwanja wa Chamazi ambao wameuchagua kama uwanja wa nyumbani. Hali kadhalika Burkina FC, zamani ikijulikana kama Burkina Faso, hao ni wa pale Morogoro, watacheza na Tanzania Prisons mjini Morogoro. Kariakoo ya Lindi watacheza na Mbao, hao ni finalist wa finali zilizopita, mashindano ambayo yamemalizika. Utakumbuka walicheza mechi ya finali na Simba pale Dodoma na wakafungwa, alafu Simba akachukua ubingwa ambao amepoteza katika mchezo wake wa kwanza kabisa. Majimaji Rangers, hii si ile inayozoeleka zaidi kama Majimaji ya Songea. Hii ni Majimaji Rangers, hii ni ya Lindi. Wao watacheza na Mtibwa Sugar kule kule Ilulu pale Lindi. Halafu Kagera Sugar watakuwa nyumbani kucheza na Buseresere FC ya mkoa jirani pale Geita. Mchezo utachezwa katika uwanja wa Kaitaba. Na Shupavu FC wao watacheza na Azam FC kule Mkamba Kilombero, mechi ambayo alikuwa akizungumza hapa mwenzangu Jemedari wakati anatoa utambulisho wa mechi hizo. Kwa hivyo mechi hizi zote kila mmoja bila shaka yote atakuwa amekwisha angalia timu yake itakapocheza na kule ambako itakapochezea mchezo wake. Bila shaka yoyote kila mmoja ameridhika na utendaji wetu huu wa hii draw. Baada ya hapa, maana yake tutasubiri tena hiyo round of 16 ya kutafuta timu za kucheza robo finali bila shaka sasa, ambazo zitakuwa timu 8.
Yeah, itakuwa robo finali.
Hiyo nayo tutafanya draw nyingine tena hapa. Tuwashukuru tu, hatuna la ziada nyingine lolote. Wachezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania na vilabu kadha walivyotumikia, Mohamed Hussein Machinga, Salvatore Edward, Yusuf Macho, hali kadhalika Shehan Rashid Abdallah. Tunawashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya hapa hivi leo. Wageni wetu ambao mmewakilisha vilabu vyenu, bila shaka mmeshuhudia, wale ambao wengine wanashuhudia kwenye runinga huko waliko, pia shaka yoyote hakuna kwamba wameshuhudia na wamefuatilia mambo yalivyokwenda. Kuna baadhi ya wawakilishi kutoka kwenye vyama vya mpira ikiwemo chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam, hali kadhalika na waandishi wenzangu ambao mmejitokeza kuja hapa kwenye shughuli hii. Wale wenzetu kutoka TFF hali kadhalika tunawashukuru sana, na kama kutakuwa na majadiliano, mahojiano na vitu vingine, basi wahusika wako hapo, hilo litafanyika pembeni ya hapa. Tunashukuru na ni kuage kwa kukushukuru zaidi kwamba wewe ulikaa nyumbani na kuchukua muda wako kushuhudia matangazo haya ya moja kwa moja, ikiwa ni upangaji wa ratiba ya raundi ya tatu ya kombe la shirikisho la TFF. Hili ni Azam Sports Federation Cup. Mimi ni Baruan Muhuza.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.